إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ibadallah, uridu an uhadhirakum fi ma'siyatin 'inda Allahi akbar min az-zina wal qatl wa yaf'aluha al-kathiru duna ilmin. Ihdharu an taf'aluha, ihdharu an taf'aluha. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku yetu hii ya leo, Ijumaa yetu ya leo, nataka nikutahadharisheni juu ya maasi makubwa sana, tena maasi ambayo ni makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maasi ambayo yanazidi uzinifu, yanazidi kuua, na wanayafanya watu wengi pasina kujua wala kuelewa. Tahadharini Waislamu kuwa miongoni mwa watu ambao wanaoyafanya maasi hayo. Al-ma'siyatu al-akbar wa a'zamu 'inda Allah min az-zina. Az-zina min a'zam al-kaba'ir 'inda Allah ta'ala, lima tarattaba alayhi min hatki al-a'rad wa daya'i al-ansab wa ikhtilatiha. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم وأمر باجتناب كل ما يؤدي إليه. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى عقوبة الزاني والزانية في القرآن الكريم لزجر الناس وإعلاقهم عن هذا الفعل الشنيع الذي تقشعر له الأبدان في قوله تعالى: الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. كما أن عقوبة المحصنة الرجم حتى الموت، وكذلك إنه من كبائر الذنوب. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Ndugu zangu wa Kiislamu, ni maasi ambayo ni makubwa zaidi na yenye uzito uliokuwa mkubwa kuliko hata zina, kiasi ambacho mnaelewa na mnajua ya kwamba zina ni miongoni mwa maasi na makosa yaliyokuwa makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hata unavyoangalia zina inavyoleta inavyoteremsha heshima za watu na kuweza kupoteza nasaba na koo. Kadhalika yote hayo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha jambo lolote, jambo la aina yoyote litakalopelekea mtu kujikurubisha na kitendo kichafu na kibaya hicho cha zinaa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoonesha adhabu ya mtu mzinifu, aliposema azaniyatu wazani, mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mpigeni kila mmoja miongoni mwao fimbo 100. Kama vile mnavyojua fimbo, adhabu za mtu ambaye amekwishaoa ni mtu mzima, basi huyo adhabu yake ni kupiga mawe mpaka afariki, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya farjumuhuma albattata nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wal ayatu mansukha. Anasema katika aya ambayo iliyofutwa lakini hukumu yake ikabaki ya kwamba ash-shaykhu wash-shaykha, yani mtu mzima ambaye aliyekwishaoa na yule ambaye aliyekwishaolewa, farjumuhuma, wapigeni mawe, albattata nakala min Allah wallahu azizun hakim. Ndugu zangu wa Kiislamu, zamani ukubwa wa dhambi ya zinaa kiasi ambacho bado niko pale pale, nataka kukuonyesheni kwamba ubaya na ukubwa wa zinaa na adhabu yake anayoiandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha nije kukuonyesheni hiyo dhambi ambayo ninayokuja kuitahadharisha kwenu itakayoonekana ni kubwa kuliko hata hiki ambacho ninachokuongeleni. Tazameni alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao maskini ya Mungu hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yaqtuluna an-nafs, wala hawaui nafsi, wala hawamuui yoyote, allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaui nafsi ambayo iliyoharamisha aliyoharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa isipokuwa kwa haki. Kisha anasema wala yaznun, wala hawafanyi kuzini, hawafanyi kitendo cha zinaa. Waman yaf'al dhalik, na atakayefanya hivyo bimara kumshirikisha Allah na akaua na akafanya zina, yalqa athama, ataangukia dhambi kubwa. Si hayo tu, yudhaaf lahu aladhab yawm alqiyama, atapewa adhabu zaidi, ataongezewa adhabu hiyo siku ya Kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na humo motoni ataishi milele, na ataishi katika adhabu ataishi katika hali ya kudhoofika, katika hali ya kudhalilika. Ibadallah, isma'u ila qissati hadithi fi ahdi Sayyidina Muhammad, Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, annaha atat imra'atun ila Sayyidina Musa turidu an tatuba, faqalat ya Musa laqad zanaytu wa hamaltu min jarimati az-zina wa ba'dama anjabtu at-tifla qataltuhu. Faqala laha Musa alayhi salatu wassalam inna hadha al-fi'la alladhi fa'altahu, inna hadha al-fi'la alladhi fa'altahu لفعل عظيم، اذهب من هنا قبل أن ينزل علينا بسبب ما فعلت نار من السماء. فذهب امرأة فأنزل الله ملك من السماء على سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام، فقال في شأن المرأة التائبة: ألا ترى يا موسى، ألا ترى يا موسى أفجر منها؟ فقال: ومن يكون أفجر من تلك المرأة؟ فقال: من ترك الصلاة عمدا متعمدا، فعمله أعظم من الله وأفجر من تلك المرأة. Ndugu zangu wa Kiislamu, sikilizeni kisa hichi kilichotokana na mama mmoja zama za Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, alipokuja kwa Nabiullahi Musa baada ya kuona dhambi aliyoifanya ya kumkasirikisha na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kutaka kutubia kwa Allah, anakuja kwa mtume wa Allah, Kuja kujua kama ataipata toba. Alipofika kwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam, alifika anamwambia Musa, mimi nimezini, na baada ya kuzini nikaibeba mimba, na baada ya kuibeba mimba ilipofikia wakati wa kujifungua mtoto nilimnyonga na nikamzika hali ya kuwa ni mzima. E Musa, ninakuja kujua, je, nitaipata toba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Musa alibadilika, Musa alibadilika, uso wake ukakunjama. Anamwambia yule mama, haraka iwezekanavyo, ondoka sehemu hii kutokana na kosa ulilolifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akakuteremshia moto kutoka mawinguni. Hivyo mwanamke alitoka anashika kichwani baada ya kuona kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo huyo ananifukuza, ninataka kwenda kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapi ninakimbilia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenye huruma alimteremsha malaku, alimteremsha malaika kwa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam kuweza kumweleza habari za huyu mwanamke ambaye aliyekuja kutubia pamoja na madhambi makubwa aliyofanya ya kuweza kufanya kitendo cha zinaa, kisha akabeba mimba ya zinaa na baadaye akamzaa mtoto kisha akamuua. Anamwambia Musa alayhi salatu wassalam, anamlaumu kwa nini anamfukuza huyo mama wakati anakuja kutafuta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia, ala tara ya Musa, hivi hauoni au haujui ewe Musa ni nani ambaye unajua anaweza kuwa na dhambi kubwa kuliko huyo mama, pamoja na kuwa wewe ulipoyasikia hayo anayotenda ni hakika kuwa ni madhambi makubwa na mazito, maana amebeba mimba katika zinaa, na si hayo, na akafanya kitendo cha kuua, akaua kitoto alichokizaa. Sasa ni kweli ni dhambi kubwa, inatisha, lakini unamjua nani ambaye ana dhambi kubwa kuliko huyo mama? Musa alayhi salatu wassalam anamuuliza Rabbul Izzati wal Jalal, anaweza kuwa ni nani huyo ambaye atakuwa na dhambi kubwa kuliko huyo mama ambaye aliyefanya hayo madhambi ya kuchukiza? Akasema, akaambiwa, japokuwa huyo unaimuona kama aliyefanya makubwa, akasema mtaraka sala amdan mutaammida, atakayeiacha swala kwa kusudi, faamaluhu a'zam, iliyo kwamba huyo dhambi yake ni kubwa, wa afjaru min tilka almar'a, ni kubwa kuliko huyo mwanamke. Subhanallah, hadhihi alqissatu laysat mashhuratun fi kutubi sunnah فتعتبر من الإسرائيليات، فجميع الكبائر كالقتل والزنا وأكل مال اليتيم وغيرها تحت مشيئة الله سبحانه وتعالى، إن شاء عاقب عليها وإن شاء غفرها. أما تارك الصلاة فكفر، وأما ترك الصلاة فكفر، وتارك الصلاة كافر كافر خارج من المشيئة، خارج من المشيئة، فالكافر خالد مخلد في النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni hakika kuwa kisa hichi hakieleweki, ni kisa hichi hakikuzagaa katika vitabu vya sunna, ni katika visa ambavyo ni Israiliyati, na visa kama hivyo tunaruhusiwa kuweza kuviongea na kuvizungumza vilivyotokea zama za manabii waliotangulia. Ni hakika kuwa madhambi yote mnayoyafahamu kama vile kuua, zinaa, kula mali za mayatima na mengine, yote hayo yako tahta mashiatillah, yako chini ya utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka Allah anaweza akasamehe hata kama hujaombea msamaha, na akitaka atakuadhibu. Lakini tendo la kuacha kuswali, tendo la kuacha kuswali ni ukafiri. Najua kwamba mtu ambaye asiyeswali, mtu mwenye kuacha kuswali, huyo ni kafirun kharijun min almashia, huyo ni kafir, ametoka chini ya utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mnaelewa na kujua ya kwamba kafir, mtu kafiri, mukhalladun fi nar, khalidun mukhalladun fi nar, huyo ataingia na kuishi ndani ya moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tukinge. Amma alahadithu allati tuakkidu hadhihi alhaqiqati almufza'a hiya روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تتركن الصلاة، لا تتركن صلاة معتمدا Fa innahu man taraka salatan mu'tamidan bari'a minhu, bari'a minhu, bari'a min dhimmati llahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa hadithi ambazo zilizokuja kuelezea pia jambo hilo, jambo la kutia huzuni na la kutisha. Waislamu hamuoni kama kukosa kuswali ni swali la kutisha. Hii kosa kuswali ni dhambi kubwa kuliko hata hiyo zina mnaiona, ni dhambi kubwa kuliko ulevi, ni dhambi kubwa kuliko dhambi yoyote ile. Suala la kukosa kuswali, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia msithubutu kuacha swala, msithubutu kuacha swala kwa kusudi. Hakika yoyote yule ambaye atakayeiacha swala kwa kusudi, aelewe ya kwamba huyo atakuwa hayuko chini ya sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqulu fi hadithi al-Isra'il, ويقول في حديث الإسراء والمعراج: رأيت ليلة أسري بي أناسا من أمتي ترضخ رؤوسهم بالحجارة، أي تكسر بها، كلما رضخت عادت. فقال: من هؤلاء يا جبريل؟ فقال: هؤلاء الذين رؤوسهم تتكاسل عن الصلاة، فقد تركوا صلاة الظهر حتى صلاة العصر، وتركوا المغرب حتى العشاء بسبب الكسل. فما بالك أيها المسلم، فما بالك أيها المسلم بتاركها وقاطعها؟ يقول الله عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة فاتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Ndugu zangu, nakupeni habari pia ya hadithi ya Mtume alipopandishwa Isra wal Mi'raj. Alipofika huko alipitia baadhi ya adhabu nyingi nyingi. Miongoni mwa adhabu alizozipitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimpitia mtu wako wanachukua jiwe kubwa, wanapasua kichwa chake, kichwa kinasambuka, mtu anapiga kelele, jiwe linaporomoka, kisha malaika anakwenda kuliokota. Ule mwendo wa malaika kwenda kuokota lile jiwe, kisha akirudi anakutana kile kichwa Allah amekirudisha. Jamaa anapigwa tena jiwe, kichwa kinasambuka, anapiga kelele. Hiyo ikawa ni adhabu iliyomshitua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyoshtuka akamuuliza Jibril, ni nani huyu ambaye anaadhibiwa adhabu hii? Jibril akamwambia, huyo unayemuona ni Muislamu aliyekuwa anaswali. Alikuwa anaswali, lakini wakati mwingine anajikuta kwamba amepuuzia swala, anajikuta kwamba amepuuzia swala ya dhuhuri, anakuja kuisali kumekaribia na asiri, hiyo hiyo ya asiri anakuja kuiswali wakati wa magharibi, wakati mwingine magharibi anaiswali isha. Huyo ni mwenye kuswali anayeadhibiwa hivyo. Unadhani ndugu zangu wa Kiislamu, yule mwenye kuiacha kabisa ana adhabu ipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah anaitoa ahadi nzito juu ya wewe unayeswali. Acha kwanza mwenye haswali Waislamu, wewe unayeswali sikiliza ahadi anayoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha rejesha akili yako nyuma uangalie kinyume yake itakuwaje. Aliposema na kuzungumza juu ya mtu mwenye kusali anayepuuzia swala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Litakuja chipkizi baya, litakuja jili libaya, generation mbovu itakuwa ni yenye kupuuzia swala na kuipoteza swala. Hao wanakuwa wanaswali lakini wanaziswali sana wakati mwingine kwa kuzipuuzia. Fasawfa yalqawna ghayya, watatupwa ndani ya moto unaoitwa ghayya, moto unaoitwa ghayya. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa in fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Wal hadithu muttafaq alayhi. Anatueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimeamrisha mimi mtume niwapige watu vita, niwapige watu vita wale ambao mpaka washahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na wakubali ya kwamba Muhammad ni mtume wake, na wasimamishe swala na watoe zaka. Wakifanya hivyo basi damu zao zitakuwa zimeokoka na mkono wangu. Hivyo akasema isipokuwa na mali zao na kila kitu isipokuwa kwa haki. Yani hata mtu ambaye asiyeswali unastahili kumpiga vita.
Awe baba yako, awe mama yako, awe mke wako, usikubali kuishi na mwanamke asiyoswali. Mama, usikubali kuishi na mume asiyoswali. Wewe usikubali kuishi na mtoto asiyoswali. Jambo ambalo kama mlikuwa hamjui, mwanamke inajuzu kujihulu na kujivua ndoa kwa mwanaume asiyoswali bila kurudisha mahari. Lakini leo uko tayari kutoka katika ndoa, sipewi haki ya nyumba. Uko tayari kutoka katika ndoa, sipewi kitenge. Uko tayari kutoka katika ndoa, siemelewi. Haujachukizwa na swala la mume kutokuswali. Wewe mwanamume haujachukizwa na swala la mke kutokuswali. Ni mkosi unaacha katika nyumba yako pale unapoishi na mwanamume au mwanamke au kitoto kisichomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna baina ar-rajul wash-shirk wal-kufr tarku as-salah. Anasema Mtume, ukitaka kumjua mshirikina na kafiri, hakuna kuporombana hapa. Itwa Musa, ita Isa, ita Muhammad, ita Zubair, kama hausali wewe ni kafiri tu. Anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika baina, yani ukitaka kujua baina ya watu wawili, Muislamu na kafiri ni nani, mshirikina na kafiri ni nani, basi ukiona mtu anaswali ndio Muislamu. Mtu asiye swali sifa zake ni hizo mbili, ni mshirikina, ni kafiri, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha almuslimun, ataarifuna anna almasajida qad sara khaliya, alkullu qad dhahabu wa taraku almasajida. Subhanallah, ndugu zangu wa Kiislamu, hivi tu tunaongea, misikiti imekuwa wazi tayari, watu wameikimbia, wameiacha, kama kwamba misikiti imebaki na wenye nayo. Eleweni ya kwamba hakuna mlichokifanya, hakuna utakachokuwa ulichokifanya. Wewe ambaye unaazimia kuiacha swala baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa siku zote, kama alivyosema Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kifo kikukute. Ibada haina wakati maalumu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa sallallahu wa barak ala sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na aman zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya kiyama. Kwa mara nyingine tena inashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, waja wa Mwenyezi Mungu. Ibadallah, i'lamu anna as-salata sababun li jalbi ar-rizqi. Qala subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. وقال سبحانه وتعالى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك. Anatueleza ndugu zangu wa Kiislamu, na ndio kwa maana ninakuelezeni kila siku ya kwamba wallahi wallahi, unapoishi na mwanamke asiyeswali, unapoishi na mtoto asiyeswali, mke unapoishi na mume asiyeswali, mama asiyeswali, baba asiyeswali, mjomba asiyeswali, mdogo asiyeswali, unaishi na mkosi ndani ya nyumba. Ndio maana riski yako wakati mwingine inacheza. Itakosa kucheza vipi wakati unaishi na mijitu isiyomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Eleweni na mtambue Waislamu, swala ni moja ya njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanya riziki yako iweze kuwa pana na upate kwa urahisi. Haiwezekani, Allah amekusha kataa, hauwezi kumwabudu, hauwezi kuwa unaswali wallahi katika maisha yako ukakosa riziki. Haiwezekani wewe uswali alafu mke wako anaswali, watoto wako wanaswali, eti ukose riziki. Kama wengine mna mikosi makazini mwenu, kazi haziendeki, Angalieni wake mliowaacha manyumbani hawafanyi ibada, angalieni watoto mnaowalea hawafanyi ibada. Ndio kwa maana riziki zinacheza. Haiwezekani kwamba eti umemwacha mke nyumbani anaswali, watoto wanaswali, baba anasali unayemlea, kidogo chako unachokilea kinaswali, eti Mungu eti mchezo upatikane katika riziki. Haiwezekani. Allah amekwisha sema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, si kwamba mtakapofanya hivyo mimi Allah ninataka mnipe riziki au milishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutoa riziki tena mwenye nguvu madhubuti. Akasema Allah anakwambia wewe, wa'mur ahlaka bis-sala, amrisha watu wako kuswali, mke wako, watoto wako waambie kuswali, wastabir alaiha, na ufanye subira juu ya jambo hilo. Ukifanya hivyo, Allah anasema nahnu narzukuka, sisi la nasaluka rizqa, hatukuombi riziki. Utakapofanya hivyo sisi tutakupa riziki. Ndugu zangu wa Kiislamu, sote hizo ni bahati ambazo tunazozipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unapokuwa unaifanya ibada na ukamwabudu Allah na ukawaamrisha watu wako kuweza kuifanya ibada, wallahi ni moja katika mambo ya kujitengenezea riziki na kuifanya riziki kuwa vizuri. Usikubali ndugu yangu Muislamu kuacha kuswali familia yako baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayari watu wameikimbia misikiti. Tizama ndugu zangu, unashindwa kuelewa wana nini hawa binadamu walioona kama Ramadhani kwa ndio Mungu wao, wakasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haabudiwi tu ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa siku zote, ibada zinaendelea siku zote. Hivyo basi, na ndio kwa maana unakutana kwamba alhamdulillah, tizameni maisha tuliyoishi ndani yake, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hatukuwahi kukosa riziki. Riziki zetu zilikuwa nyepesi, lakini baada ya Ramadhani utaziona riziki zinaanza kuwa nzito. Tumekimbia ibada ya Mwenyezi Mungu, wale tunaoishi nao hawamwabudu Mwenyezi Mungu, lazima haya hawezi kututokea. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdah nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن خلفائه الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين والمبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا، وعلما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وبدنا على البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.